Hapa nitakufa kwa sababu ya Mungu. Nimwambie tu ye ni mimi kwangu ni mkosaji. Yaani ni mtu ambaye hana impact kwa maisha yangu, hana impact kwa taifa. Nisifiche, Tanzania haiwezi kuwa proud na mtu kama Baba Levo kwa sababu hana mchango wote katika taifa hili. Ni mtu ambaye ni hopeless, hana mawazo chanya ya taifa hili. Umeshapata? Hajawahi kuwa na argument au mjadala ukaleta tija kwenye jamii. Yeye alichofanya, ametoka jela, ametafuta nafasi, opportunity ya maisha. Kwa hiyo tayari mtu ana experience, ana historical background ni mbaya, ana chuki ya taifa hili kwa yale aliyopitia, ana kitu, yani anatamani nchi iendelee kuwa mbaya nini. Kwa
Lakini kuna baadhi ya vitu huwa ana support. Tumeona pia amesupport nyimbo ya HARMONIZE.
hawezi, nisikilize, hawezi, huwezi tunazungumzia masuala ya kijamii, tunaongea masuala ya uzalendo, tunazungumzia masuala ya utaifa. Ukiniambia ana support sijui nyumba ni ana support sijui nyumba ya HARMONIZE, lazima support kwa sababu kule amepunguzwa sasa hivi. Haruhusiwi kufanya collab na mtu wote wa Wasafi sasa hivi. Hiyo ni kuibia siri. Haruhusiwi, ndio maana hata nyimbo yake haruhusiwi mtu wote wa Wasafi kuiposti ile nyimbo, labda watu wa pembeni, kwa sababu amepunguzwa, wameona hana akili kufanya kazi tofauti na Wasafi.
Amepunguzwa, bado anafanya kazi Wasafi.
Ile ni Wasafi Media, wamepunguzwa kwenye Wasafi lebo, amepunguzwa, hatakiwi kuonekana anafanya collab.
Hayupo kwenye lebo ya Wasafi lakini.
Nisikilize, alikuwa anapata support, nyimbo zake akitoa wanamsupport, wanampush, wanamfanya nini, lakini wameona hana tija kwenye jamii.
Kwa hiyo anajipendekeza kwa HARMONIZE sasa hivi.
Ndio ama atafuta ugali sehemu nyingine. Umeshapata eh? Na hiki ndio anachokifanya. Na nikwambia hata kwenye media, mimi nikwambie, mimi ningeamua kumtoa yule, nimeamua kumstiri. Mimi niliitwa pale ofisini kwao nikafanya kwenye kile kipindi.
Wacha.
Umeshapata eh? Na mkinuzi nitautoa hadi mkataba niwaonyesha ambao sijausaini.
Usiniambie. Hem, tuonyeshe ni.
Umeshapata eh? Kwa hiyo alikuwa anaondoka yule. Kwa hiyo mimi nikamstiri kwa sababu ni mtu wa Kigoma, atakufa njaa, nikasema hapana. Mimi mwacheni afanye kazi. Kwa hiyo niwaambie tu, katika maisha huwezi kujivunia mtu kama Baba Levo. Huwezi kujivunia watu waliokuwa upande wa Baba Levo. Because he is stupid. Hajui anachokifanya, hana mpango kazi, hana mipaka, hana uzalendo. Mimi huwezi kunifananisha na ule. Mimi ni mzalendo na focus, naangalia mambo. Wewe msikize hata anapokaa kwenye radio, kama kuna siku ameshaibua hoja au amechambua hoja ambazo za taifa hili inaweza kuleta tija. Hata siku moja huwezi, anaongea nonsense. Kwa hiyo huwezi kunifananisha mimi na yeye. Kwa hata yeye aongee kitu gani, of course MWIJAKU is an entity. MWIJAKU ni content creator. Kwa sababu wao kwa upe wao wanatakiwa lazima wapitie MWIJAKU ndio apate content. Failure to do that, they are in trouble. Kwa hiyo kuna muda mwingine ukiona anasema MWIJAKU sijui ukashona kichwani sijui na nini na nini. Of course lazima aseme vile vitu kwa sababu hana content, hana kitu cha maana atakachoongea. My brother, unaongea na mtu hapa na degree mbili za vyuo, sio vyuo hivi, Mzumbe na University of Dar es Salaam, my brother. Ndio ninaongea hapa. Sasa mimi ukanifananisha na mtu ambaye darasa la 7 failure.
Msanii wako ana kama anaudanganya umma. Alipost juzi kwenye Instagram yuko single, lakini pia leo jana usiku ameposti kwamba yeye hayuko single na kama alikuwa anawaletea drama fulani hivi. Huoni kama anawadanganya Watanzania HARMONIZE?
Of course nilimpigia simu toka jana, nimempigia simu leo asubuhi, nikampigia simu jana usiku. Nafikiri alikuwa amelala. Na nia na mazungumzo kwa nilikuwa kumpigia simu kwanza kumwambia jambo hilo, kumsema hilo la kwanza, lakini la pili nikwambie tu, unaposema HARMONIZE yuko single, of course yuko single, hajaoa. HARMONIZE ni Muislamu.
Kwenye mahusiano lakini na Brianna.
Muislamu nisikilize. Mahusiano ambayo je wazazi wake wanayafahamu? Pengine alikuwa amepata hatujamuona wewe na wazazi wake.
Sasa alimpeleka Mtwara juzi huko.
Tunataka kufanya mwanaume unasuniwa kusema huyu ni mtu wangu baada ya kuoa. Yaani ukioa wewe ndio utasema bwana yule ni mtu wako. Hajaoa bado, pengine bado anaangalia. Ila kitendo cha kusema niko single afu asubuhi anasema siko single, of course ni ujana. Unajua ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mkubwa, umeshapata upo kwenye level fulani, ndio kawaida watu maarufu. Hata ukienda ukiwafuatilia duniani, ukishakuwa lidude likubwa maarufu, pale anasikia raha na umaarufu wake. Kwa sababu ukiangalia amewapiga gepu Mwambino sasa hivi haonekani, hajulikani yuko wapi, kawapiga sasa hivi wanagombana watu, yeye juu anacheka anakula maisha. Nani asijua matatizo wanaopitia ndugu zetu sasa hivi?
Alienda Nigeria na msafara ule.
Uchafuzi. Haijalishi anapitia maisha magumu sana, nyie hamjajua tu. Hela kwanza hana, anadanganya Mwambino ana hela, hela hana, anapambana sasa hizi, anambana RAYVANNY sasa hivi, mtoto watu anataka kutoka, anamwambia akubali kuziacha nyimbo zote digital platforms zilizokuwepo, mapato kuanzia 2022 yawe yake, yeye asipate kitu au atoe kiasi fulani cha hela. Jana amekaa mvutano familia ndugu ya RAYVANNY.
Na wao wamekaa almost dakika 45 hawajapata mwafaka.
Jana. Jana.
Upande wako wamekaa, wameshindwa kupata mwafaka. RAYVANNY bado anatapatapa kwa sababu hakutegemea kama anaweza akaondoka akapewa invoice kubwa kiasi kile. Ndio maana alikuwa anataka kufanya as a family.
Ni kama shilingi ngapi hivi?
No, siwezi kutaja figure kwa sababu figure bado wenyewe wana bargain, siwezi kuitaja, nitataja baadaye.
Ni zaidi ya HARMONIZE au?
Hawezi kumzidi HARMONIZE kwa sababu nyimbo alizofanya za kawaida sana. Ila tu kuna invoice kapewa ya maana, kwa hiyo ile invoice ndio ina mvutano mkubwa. Mshapata. Mimi cha kumshauri RAYVANNY amtafute, najua HARMONIZE hawezi kupokea simu yake, lakini aende kwa HARMONIZE amtafute, ajifunze HARMONIZE alifanyaje, kwa sababu yule mwekezaji mwenzie ambaye aliwekeza wote pale, ile lebo yake inaitwaje?
Next Level Music.
Inaitwa hiyo hiyo hiyo.
Next Level.
Waliwekeza pale na yule mwenzie ambaye ni sijui Mzambia sijui mtu wa wapi yule, amemwambia mbona sioni ukawa mkubwa, mbona sioni lebo ikikua, mbona sioni challenge. Umeona? Kwa hiyo challenge pekee ni yeye kusimama kama yeye ili aweze kuleta challenge. Kwa anajua maisha anayopitia, kuna vitu anavitaka. Kwa hiyo lazima amfuate mtu ambaye alipitia hivyo vitu na akafanikiwa. Yani failure to do that, atakuwa tu anasema mimi nina lebo mdomoni, afu lebo haionekani. Kwa sababu lebo yake leo sasa hivi anavyosema huwezi kuitofautisha na lebo kama ya nili Msaga Sumu naye ana lebo. Umeshapata eh? Ukitoka hapo Msaga Sumu naye ana lebo yake. Au useme Mataluma naye ana lebo. Yaani lebo ya huyo sijui next nani, next nini inaitwa?
Next Level.
Haya, haitofautiani na Mataluma, Mataluma Next Empire. Mataluma inaitwa Mataluma Next Empire. Hauna tofauti. Utafanyaje utofauti? Lazima amfuate HARMONIZE. Akae na HARMONIZE chini, amwambie ilikuwaje, wanafanyaje mipango ili aweze kufanikiwa. Failure to do that, atakuwa in trouble. Atakuwa analalamika tu kila siku. Kwa sababu mazingira anayopitia sasa hivi ni magumu. Jana can you imagine alishindwa kutoka RAYVANNY. Mbona alishindwa kutoka, alikaa sehemu amekaa, anaumiza kichwa, hana anachokifanya. Umeshanipata eh? Mimi nilimwandikia message. Labda usifikiri uongo, nilimwandikia message nikamwambia ndugu yangu unachopitia ni kigumu, sijui kajua labda ni uongo. RAYVANNY huyu hapa. Nimemwandikia, nimemwambia ni aje mzee baba kwema, baadaye nikampigia nitafute. Umeshapata eh? Nikamwambia nitafute, kuna vitu unapitia unatakiwa msaada.
Hiyo ni RAYVANNY mwenyewe kabisa.
Ah, shehe wewe namba yake tutakuwa naijua. Namba yake tutakuwa naijua.
Naijua.
Ah, ngoja nizibe kamera. Namba yake tutakuwa naijua.
Ni yeye. Kumbe mnawasiliana eh?
Umeona? No, namsaidia kipindi hiki. Lazima usaidie kwa sababu anatapatapa. Kwa sababu invoice aliyotoa mimi niambia MWIJAKU nimepewa invoice kubwa. Nashindwa kutoka. Kaomba msaada, kwa nini simsaidie? Kwa hiyo nikamwambia cha msingi nitakusaidia. Lakini njia pekee ya kusaidia ni mtafute HARMONIZE. Kwa sababu wazo langu kubwa nimwambia mtafute HARMONIZE. Mpige magoti, muombe radhi, akusaidie uweze kujua alipitia njia gani. Kwa sababu yeye anasema mimi nina mwanasheria, nikamwambia mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mtafute HARMONIZE. Muombe nisamee kakaangu, nilikukwaza, nifanya nini? Na wewe umeshapiga hatua, nisaidie, nataka kutoka, nitokeje au nianzie wapi? Kwa sababu HARMONIZE alivyotoka alikuwa mkubwa, alipata endorsement. Yeye jifikiri katangaza kutoka, hana hata nani agency wa mkate, hana. Mkate tu kusema hii bakery na bwana nini inaitwaje lebo yake?
Next Level Music.
Next Level ametoka, ni sisi tunaleta ubalozi wa mkate, hajapata. Imagine. Kuna sehemu amekosea. Kwa anahitaji watu kama kina HARMONIZE, anahitaji watu ambao walishapitia yale maisha ili aweze kusaidika. Kwa sababu akisema akae, kwa sababu hapa jana kwa mke alikuwa anafikiria asitoke, abaki.
Wewe unajuaje MWIJAKU?
Sasa mimi ni msomi shehe. Mimi kwangu utakuja tu.
Ila la mwisho, uliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuoa kabisa. Lakini pia zimeanza kuibuka rumors nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz anataka kumuoa Zuchu, na kwa mujibu wa Baba Levo amedai kwamba ndoa hiyo ipo kabisa na siku yoyote Diamond anaweza kumuoa Zuchu. Kwa nini bado una diss kwamba Diamond hawezi kuoa?
Ngoja nikwambie kitu. Umesikia, mimi ni kijana ambaye nimepitia maisha ya vijana. Mtu anayetaka kuoa unamjua. Ushabata eh? Mtu kuna element za kuoa. Mimi nimeoa. Huyo wewe ule mmoja huyo ni mwesharati, anaishi na mtoto wa mtu. Umeshapata? Mwesharati ataongea maneno ya kiuesharati siku zote. Washerati watakuwa kundi moja. Na sisi waoaji tunakuwa kundi moja. Wewe ungeniambia maneno kama hayo, ungesema umemtafuta labda Babu Tale ama ukamwambia maneno kama hayo, au ungemtafuta mtu kama labda kama nani kule kaoa mwingine. Ungetafuta watu ambao wapo kwenye maisha afa ungeambia kauli kama hiyo. Mimi ningefuta kauli. Narudia tena, hawezi kuoa. Hawezi kuoa.
Hakuna muoaji, hakuna mahusiano, hakuna ndoa. Trust me. Acheni kudanganywa, acheni kutumia digital platform zenu kuwapa watu airtime isiyofaa. Acheni kudanganywa, mnachezwa shere, mnaumiza vichwa vyenu, wanapostiana kwenye social media, sijui Insta story, sina nini, nimekumiss, nimekumiss. No, they are just wana promote nyimbo zao, wana promote kazi zao. Nisikufiche. Mimi nataka nikwambie wazi, anachokitaka kufanya Diamond ni kama alichokifanya Koffi Olomide. Anaona kimziki ameshuka, kwa sababu Koffi Olomide aliona kabisa kizazi cha kina Fally Ipupa kinakuja ku take over. Kwa ili mimi niendelee kusurvive lazima niwe na mtu kama Cindy. Alimvuta Cindy karibu, lakini aliamua kumuoa Cindy kwa sababu Cindy anajua kuimba, kwa ataendelea kusurvive katika tasnia ya muziki. Anachokifanya nani Mwambino the same. Yeye Mwambino anachokifanya sasa hivi anamvuta kwa sababu anajua katika lebo yake wanaoimba pale wanaojitahidi ni wawili tu. Wengine wote hawajulikani mbinguni au ardhini. Anajitahidi huyu nani, mtoto wa Yamoto alitoka Yamoto nani? Na huyu Zuchu. Kwa anachokifanya anawakumbatia hawa awainue, kwa sababu yeye kwenye kuimba kashapotea. Juzi katoa nyimbo yake anapiga anapuyanga tu sijui wai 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 nini. Umeshapata. Na anakupigia simu bwana, hebu itupe simu, itupe kule. Nakupigia simu tunafanya interview tunazungumza. Umeshapata? Itupe chini kule. Kwa hiyo umeona anachofanya anawakumbatia wale, anawainua kwa sababu ameshajua kimziki ameshashuka. Kiukweli, to be honest, amejaribu kufanya kila kitu, kajaribu kufanya sijui tension ya kuleta magari hajapanda. Kafanya tension sijui ya kufanya sijui nini hajapanda. Hana work plan, hana mpango kazi. Na nisikufiche, nenda katika ethics za the achievement ya mtu, huwezi kuachieve ukiwa na goal zaidi ya tatu.